Kama alladhi jaa bika ya Muhammad. Budail anauliza kuna nini umekuja Muhammad? Anasema jitu li a'tamir, nimekuja kufanya umra, naangalia wanyama hao wote kwa ajili ya kuwachinjia mafukara wa kule. Hatuna lengo la vita abadan. Idhhab ila Quraishin wa akhbirhum bi annani jitu mu'tamiran la lilharbi abadan, nenda kawape habari mimi sitaki vita. Budail ibn Warqa akamsikiliza vizuri Mtume, akarudi kwa makafiri Makuraishi, akamwambia ya mashara Quraish, la taajjalu au la tataajjalu fi Muhammad, e Makuraishi, msifanye haraka kumhukumu Muhammad. Inna ar-rajula jaa liyatamir, nimeona mi ushahidi, huyu kaja kufanya umra, hakuja kupigana vita, muachieni aingie afanye ibada zake. Makuraishi wakaapa wakasema, wallahi lan yakuna dhalika abadan, haingie hapa Maka Muhammad haikanyagi. Sayatahaddathu bina nnas, watu wote watasema huko kwamba kafika fi qahri darim, kaikanyaga Maka, tutakuwa hatuna pahala pa kuweka nyuso zetu, haingii Muhammad. Budail ibn Warqa akawaacha, akatuma mjumbe wa pili Mikraz ibn Hafs, nenda pengine vizuri, kahakikishe we anataka nini Muhammad. Mikraz ibn Hafs akaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwona Mikraz, hadha rajulun ghadir, anasema huyu ni mtu mjanja mwenye khiana khiana. Angalia wote anawajua. Sasa vipi ataamiliana na mtu mwenye akili na vipi ataamiliana na mtu mjanja mwenye ghadar na khiana? Alipokuja kuuliza lengo, akaambiwa kama alivyoambiwa mtu wa kwanza. Akarudi na yeye akatoa jawabu kama alivyotoa mtu wa kwanza. Akatumwa mtu wa tatu anaitwa Al-Hulais ibn Alqama. Kila anapokuja Mtume anawaambia tabia zake kabla hajafika. Alipokuja Hulais ibn Alqama akamwambia, hadha rajulun mutaallih yu'azzimu sha'air Allah, huyu ni mtu anapenda mambo ya sha'air, mambo ya ibada, mambo ya kufanya makafara, mambo ya Mungu, ya kuitukuza hii nyumba anapenda. Kwa hiyo muonyesheni hawa wanyama waliochoka hapa, wameshakaa muda mrefu mpaka manyoya yao yananyonyoka, muonyeshe kwamba wanyama wanapata tabu mbele ya uso wake kabla hajafika. Akaonyeshwa wale wanyama waliokusudiwa kwenda kuchinjwa wale. Alipowaona tu wale wanyama, hata hakuja kunegotiate tena, akageuza njia, akawa ashapata jawabu. Mtume angalia alivyomjua na lile lilitokea. Akarudi kwa Makureshi kuambia, wallahi Muhammad jaa liyatamir, nimeona alichokuja nacho, saqa ma'ahu alhaji, na anataka kuchinja kwa ajili ya mafukara. Mafukara wenyewe ni hawa hawa wa Maka waliokwenda kumpiga katika Ahzab. Wale wakamwambia Al-Hulais, anta rajulun badawiyun la ilma lak, kwanza we ni mbedui, hata elimu huna, kaa hapa. Wewe umeanza kumtetea hata hujafika, maana hakufika yeye, kaona wanyama tu katosheka, anasema kaja kufanya umra. Anasema ijlis. Alipoambiwa vile akakasirika, akasema wallahi naapa, mkimzuia Muhammad kuingia kufanya umra, nitawataharakisha makabila wote wa Khuzaa wawe pamoja naye na wakupigeni vita nyinyi Makuraishi. Ayusaddu an hadha albayt biman jaa muadhiman lahu, mtu kaja kuitukuza Alkaaba mnamzuia huyu kafiri huyu, lakini wanaitukuza Alkaaba. Mkikataa kumwingiza Muhammad, najiunga katika jeshi la Muhammad, mimi na watu wangu Khuzaa wote. Wale wakaona hatari, wakamwambia basi subiri kwanza tuone mwisho wa haya mambo yetu itakuwaje, usichukue maamuzi hayo kwanza. Akakaa kitako anatizama. Ahabish, huyo alikuwa kiongozi wa Ahabish. Ahabish yani makabila mengine. Khuzaa ni Budail ibn Warqa, Hulais ibn Alqama makabila yake Ahabish. Anasema nitawaharakisha Ahabish wote wakupigeni vita.
Pale pale akatumwa mwingine anaitwa Urwa ibn Mas'ud, mjumbe mwingine, wajumbe tilwa wajumbe, Budail wa kwanza, Mikraz wa pili, huyu watatu Hulais, na wanne Urwa ibn Mas'ud. Wote hao wakaulize Mtume anataka vita, anataka umra. Urwa ibn Mas'ud akagoma kwenda kwa Mtume, akasema mimi nimeshasoma kwa hawa wajumbe wote waliokwenda wakarudisha jibu, namna mlivyowajibu. Huyo alikuwa na akili. Usione kwamba hawa watu walikuwa ni watu ghaugha. Ndio maana wale walisema kama ingekuwa mtume ni huyu tungemkubali, au Abu Jahal. Wenyewe walikuwa na hakika kwamba ni watu wenye rai. Sasa Urwa ibn Mas'ud anasema mimi nimeshasoma kutokana na majibu mliowajibu hawa watu, alafu mnanituma mimi mje mnifanye kama mlivyowafanya hawa, muwatukane, muwakebei. Mimi siendi. Ikiwa mnataka niende, munipe kiapo kwamba nikirudi mtakubali kile nilichozungumza naye Muhammad, mkikubali. Na Urwa ibn Mas'ud alikuwa ameshaona kwamba zile ngazi tatu zote kwa Muhammad amefaulu. Kwa hiyo moja nzuri ni kufanya sulhi, arudi angalau asiingie Maka. Tukimwacha akipigana vita ni hatari kwetu, ashatupiga sana, tushajaribu hatukuweza. Tukimwacha aingie afanye umra ni hatari pia, watu wote watasilimu hawa. Na usisahau kwamba Maka wapo Waislamu lakini wanaficha Uislamu wao. Na Mtume alipomtuma Uthman ibn Affan alimwambia wape salamu wote Waislamu walio Maka, waambie tunakubashirieni kwamba karibuni tutafungua mji wa Maka, utakuwa mji wa Kiislamu. Msifanye kitu chochote kibaya, kwa sababu nyinyi mko katika dola ya makafiri. Kwa hiyo msifanye khiana, ishini kwa taratibu za dola yenu inavyoishi. Wallahi, ukisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata mambo ya ajabu. Yani ile ahkamul muwatana, vipi raia aishi katika nchi, yote unayapata katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hawa ndugu zetu wanaoishi Marekani au Ulaya au pahala popote, wakiisoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio unakwenda katika nchi ya watu wewe unakuwa kama nchi yako ile. Angalia nidhamu ya pale inavyokwenda, heshimu watu wake, kuwa na heshima. Sio Waislamu ndio, sio Waislamu, lakini haina maana kwamba uwatukane, uwapige vita au nini. Maadamu hawakufanyi kitu chochote, wamekupa uhuru, unaishi. Ndio watu wa Maka walivyokuwa. Waislamu wapo, lakini wanaishi katika dola ya kikafiri, wametulia, hawaeki zogo, wanafanya ibada zao kwa siri, kwa sababu wanaogopa ile hukumu said katika bilad. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati sasa Budail ibn Warqa ameshindwa, amekuja Hulais ameshindwa, amekuja Mikraz ameshindwa. Urwa ibn Mas'ud anasema nipeni kiapo mtanikubali nitakayoyasema ili aondoke Muhammad. Wakasema tumekupa, utakachokisema tutakusikiliza. Urwa akaenda. Sikiliza neno lake la mwisho la mwanzo, anamwambiaje Mtume? Anamwambia Muhammad, hawa wote waliokuwa pamoja nawe hakuna watu waoga kama wao. Anamtisha hapa, annasu sayankashifuna ank, mimi nakuapia hapa pakisimama vita kati yetu na wewe watakukimbia wote hao. Quraishi wamejiandaa vizuri sana huko, labisu juluda numur, kwa kuonyesha ni mashujaa, wamevaa ngozi za taiga. Kisha wanakuambia tumeapa hatutoiacha nyumba ikanyagwe na mtu anaitwa Muhammad na jeshi lake. Na kutahadharisha Muhammad, irudi, usiwategemee hawa. Ananyoosha mkono kwa akina Abu Bakr. Sira inasema siku ile ndo siku alotukana Abu Bakr Siddiq. Na ukisoma vitabu vya sira utayaona matusi. Mimi sitaki kuyataja ni matusi gani alotukana Saidina Abu Bakr. Na hii sio kisingizio cha watu kutukana.
Inaonyesha kuna mahala unafika katika steji linakutoka neno la matusi kwa namna ya watu wanavyoamiliana na wewe. Na Uislamu upo katika masala hayo. Alkibru inda almutakabbirina sadaqa, kiburi kwa watu wenye viburi ni sadaka. Mtizame yule malkia aliyewatukana Waislamu, akasema, anamwambia, alikuwepo mwanamke malkia, akachukuliwa zile ngawira, yani jizya waliokuwa wanatoa Waislamu wanapewa na wasiokuwa Waislamu. Alipoondoka malkia, amekuja mfalme mwingine jeuri, akamdai kiongozi wa Waislamu jizya yote aliyoichukua kutoka kwa huyu mama. Akamwambia mwanamke yule alikuwa dhaifu, na jizya kodi yote uliokuwa ukiichukua kutoka kwake tunakudai, irudishe na utanitambua mimi nani. Anampelekea kiongozi wa Kiislamu barua hiyo, rudisha mali zetu zote, na matusi juu. Ile barua ilipofika, barua ile ile kiongozi wa Kiislamu akaigeuza upande wa pili, barua ile ile, sio barua mpya, ile ile akaigeuza upande wa pili, akaandika jibu lake. Jibu likawaje? Akasema, amma ba'd falaqad balaghani kalamuk, ama baada ya yote maneno yako nimeyapata. Amma jawabuk fasawfa tarahu bi ummi ainik, ama jibu lake utaliona kwa macho yako. Halimo katika hii barua, utaliona kwa macho yako. Kisha unwani yake ameandikaje? Min amiri lmuminina fulan fulan ila kalbi rum, inatoka kwa amiri lmuminin fulan fulan inaenda kwa mbwa wa Roma. Ndio barua hiyo, matusi kwa matusi, mithlan bimithli. Mahala hapa anataka kumwonyesha kwamba kama kutukana sisi pia tunaweza tukatukana, lakini tunahifadhi heshima, tunawatizama watu, lakini ukitaka kutukanwa tutakutukana. Naam. Abu Bakr as-Siddiq sabbahu sabban shani'an, akamtukana matusi makubwa mpaka yule Urwa ibn Mas'ud kwa neno alilolisema akashtuka, nani huyu anatukana kama hivi? Akaambiwa na Mtume, kwani humjui huyu? Akimtizama, innahu Abu Bakr as-Siddiq. Ambe Abu Bakr unatukana kama hivyo? Wallahi, ingelikuwa si ule wema ulionifanyia zamani ningekulipa matusi kwa matusi, lakini kwa sababu ulinifanyia jambo fulani, hadhihi bitilk, hili kwa lile. Pale pale akarudia maneno mengine ya kumwambia Mtume aondoke. Mwisho ikawa anacheza cheza na ndevu za Mtume, anamkamata Mtume kidevu chake anamvutavuta. Sasa pembeni alikuwa askari wa Mtume anaitwa Mughira ibn Shu'ba, huyu kama bodyguard. Akimwona anapeleka mkono katika ndevu za Mtume anampiga na upanga wake katika ile sehemu ambayo haikati. Akamwambia, toa mkono wako katika ndevu za Mtume. Mara ya kwanza, mara ya pili anapeleka, akapigwa tena mara ya pili, toa mkono wako katika ndevu za Mtume. Mara ya tatu akapeleka, akapigwa zaidi ya vile, laqad auja'tani, umeniumiza. Nani huyu Muhammad? Kaambia humjui na huyu? Kaambia nitamjuaje kavaa nguo ya kivita? Kaambia toa nguo yako. Kafungua na Mughira ibn Shu'ba. Akaambia kumbe mwana wa ndugu yangu. Akaambia we umesahau ulivyoua watu kule, dia yake nikatoa mimi. Akaambia wallahi, ukipeleka tena mkono wako katika ndevu za Mtume na kuhakikishia hautorudi huo mkono, hata mimi kama ni mtoto wa ndugu yako. Pale pale yule bwana akaacha mazungumzo kwa nidaa ya swala. Mtume akamwambia kama una maneno zaidi nisubiri nimalize kuswali. Mtume akasema halumu ilayya alwudu, leteni maji nitawadhe. Yakaletwa maji, bwana Mtume akaanza kutoka yale maji yanayodondoka katika uso wake, masahaba wanayakinga, alafu wanajipakaa katika uso wake na mwili wake. Hata maji anayostanshik na madmadha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa hayataki kuyaachia, wanayachukua maji yanayotoka kwa Mtume Muhammad wanajipakaa katika nyuso zao.
Mimi nikuulize swala, ingekuwa leo mtume yuko, ungekuwa unaweza ukatoa kiasi gani cha hela kwenda kumuona Mustafa sallallahu alaihi wasallam? Suala hili ni zito, lakini ni mahala pake. Sahaba waliomuona walikuwa hawaachii hata fadhila ya maji. Sikwambii maji yale majasho yalikuwa yakitoka katika sura ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim alikuwa akiyakinga. Siku moja amelala nyumbani kwake, na Mtume alikuwa akilala katika nyumba ya bibi huyu. Amelala usingizi, jasho linamtiririka. Ummu Sulaim kaja na chupa kakinga majasho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kashtuka, unafanyaje? Akasema, ya Rasulullah, nachukua haya majasho yako, ni manukato mazuri sana kuyachanganya kwa ajili ya watoto wetu na sisi wenyewe tunatumia. Jasho lake likinukia harufu ya misk. Huyo ni mtu wa kawaida. Mtume alikuwa hivyo, majasho yake yananukia harufu ya misk. Mtume alikuwa akiona nyuma kama vile anavyoona mbele. Alikuwa akiwaambia watu, pangeni safu zenu vizuri, kwa sababu mimi nakuoneni kwa nyuma yangu kama vile ninavyokuoneni mbele. Mtu wa kawaida huyo. Mtume hakuwahi kwenda miayo hata siku moja katika maisha yake, kwa sababu ni dalili ya mtu mvivu, na mtume hakuwa mvivu abada. Au dalili ya mtu anasinzia, anataka kulala. Mtume sala salam, kuna mambo chungu nzima ambayo ukiyaelezea utakuta ni insan kamil, lakini si kama wanadamu wote. Anaona mbele na nyuma. Siku moja kafiri mmoja anamfuata nyuma nyuma Mtume sala salam, alafu anamtolea ulimi. Bwana Mtume akamwambia, utabakia hivyo hivyo wewe na kizazi chako. Anamuona huko, basi yeye na kizazi chake waliendelea kuwa hivyo hivyo mpaka mwisho wao. Usifanye mchezo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maji ya udhu yale yanadondoka katika mikono yake, masahaba hawayachi. Urwa ibn Mas'ud kaa kitako anatizama, hii hata maji yanatoka mdomoni, wao wanayachukua. Na hii ni kutabaruk na jasho la Mtume, bali na maji yaliyokunywa Bwana Mtume. Na hii ipo katika vitabu sahihi, ahadithi zilizoswihi katika vitabu vya sira, wala mtu asije akasema ni hadithi dhaifu au labda ni mambo hajawahi kuyasikia. Kama hujawahi kuyasikia, kwa sababu hujawahi kusoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukisoma mlango wa Hudaibia, sulhi al-Hudaibia, utakuja kuziona habari hizo wakitabaruk kwa Bwana Mtume Muhammad na maji ya udhu yaliyokuwa yanatoka. Bali wanatuhadithia ulama usira kwamba kuna wakati walikosa maji ya kutawadha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maji yakawa yanatoka kutoka katika vidole vyake vitukufu, watu wana kama bomba linavyotoa maji. Abdullah ibn Mas'ud anasema tukanywa tukakoga, na siku hiyo niliyanywa mengi sana, maana sijui yalikuwa yanatoka wapi, katika vidole vya Mtume. Nikataka baraka. Anasema hata tungekuwa 100,000 tusingemaliza maji yale, mpaka watu wamemaliza. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Urwa ibn Mas'ud alipomaliza Mtume kusali, akaulizwa, je, una lengine la kuzungumza au umemaliza? Akasema nimemaliza. Basi kawaambie Makuraishi mimi nimekuja kufanyaje. Akaondoka. Makuraishi wanamsubiri kwa hamu. Ehe, kuna nini nyuma yako? Urwa akaambia, kabla sijakuambieni jibu, nataka nikuambieni jambo lingine. Nimezuru Kisra, Kaisar, Najashi, Habasha, wafalme wote hawa mimi nawajua. Nimekwenda nimewaona, sijawahi kuona mfalme anayetukuzwa kama Muhammad, na sijawahi kuona watu wanampenda mtu kama watu wa Muhammad wanavyompenda mtume wao. Na kuhakikishieni, kama tutaamua vita, hivyo vita watahakikisha wale, hatuui mtu ila wataua kwetu mpaka wahakikishe damu tone la mwisho limekwisha. Vita kati yetu na wale havitufai, sio watu wa kuachia wale. Jamani, ikiwa mnataka kunisikiliza, hakikisheni mnaweka sulhu Kati yetu na Muhammad. Tena hakikisheni haingii Muhammad sulhu yenyewe, arudi zake Maka, arudi zake Madina, aje mwakani, sio mwaka huu. Lakini kumbe yametuchosha.
Katika hiyo
Maanake mjanja ambaye atakwenda kumpa indication mtume kwamba hawa watu kumbe wanataka kupigana, lakini habari ya mambo, wallahi vita hatuviwezi, tunatamani asuluhishe, atie saini mikataba ya sulhu. Sasa nani anayeweza kazi hiyo? Akasema Suhail ibn Amr, mpelekeni huyo, right person. Huyo alikuwa ndo mtu katika watu mahodari wao kama wazirul kharijia. Unajua president anavyochagua baraza lake la mawaziri, sio kila mtu tu anapewa mtu yoyote yoyote tu, we utakuwa waziri fulani, we utakuwa waziri. La, anatizama huyu anaweza kwenda kunegotiate na watu. So wazirul kharijia anatakiwa awe mtu mwenye busara, anaweza kuongea na watu, sio mtu sibabu wala shataim. Waziru ziraa anajua je kweli kulima. Waziru ilmi wa tarbia anajua. Kila mmoja anapewa kile na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume SAW salam, anachagua watu munasib fil makani munasib. Tizameni alipoona ile ndoto sahaba Said ibn Zaid, watu wanasema wakati wa sala ukifika tugonge kengele, wengine wanasema la, tupige honi, wengine wanasema la, hizi zote za Kiyahudi na Kinasara, tuwashe moto, wengine wanasema la, hii ni kazi ya Majusi, basi nendeni kesho mtaniletea jibu tufanye nini. Huyu sahaba Said akaota usiku, Ibn Zaid huyo anaona mtu amebeba kengele ndani ya ndoto, akamwambia nipe kengele hiyo, unaitaka ya nini? Sema tunataka nimpelekee mtume tugonge wakati wa sala. Asema msichukue kengele, mimi nitakujulisha mambo. Mambo gani? Sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akamfundisha ile adhan. Usahaba kuamka tu kaenda kwa mtume, kaambia Rasulullah, nimeota ndoto, ili tuitane katika sala tuseme maneno haya Allahu akbar, Allahu akbar. Mtume akasema innaha la ru'ya haq, hiyo ni ndoto ya haki. Angalia, lakini hakumwambia sasa utakuwa wewe muadhini. Kaambia la, qum allimha Bilal fa innahu anda minka sautan, mfundishe Bilali hayo maneno uliyoyaota wewe umeotesha, mfundishe huyu Bilal, yeye ana sauti nzuri kukuliko. Si umeona namna mtume anavyokuwa anachagua, sio yoyote yoyote tu, huyu anafaa hapa. Kisha akasema Muadh ibn Jabal anajua mambo ya qadhi, hata akitaka kumpeleka pahala kwenda kufanya mambo ya qadha anapelekwa Muadh ibn Jabal. Katika hadithi utakumbuka akapelekwa Yemen, kaambia ukienda Yemen utahukumu nini Muadh? Kwanza anampa ikhtibar, asema nitahukumia kitabu cha Allah, kisha ukikosa hadithi za mtume, ukikosa asema ajtahidu fi ra'yi, nitatizama akili kwanza, nitaangalia nini na nini kinazungumziwa pale, sio mtu yoyote. Basi akaenda Suhail ibn Amr, kufika mtume akawaonyesha kama alivyokuwa anawataja wale watu wa mwanzo, na Suhail akasema hadha Suhail faqad sahula al-amr. Sasa anakuja Suhail, mambo yote yamekuwa sahali, kila mmoja anampa wasfu yake. Lile lile jina lake Suhail maana yake ni sahali. Kwa hiyo maadamu anakuja Suhail na mambo yote ni sahali. Yaani majina pia yanatoa. Ndio maana nimewaambia siku zile kwamba Waarabu usishtuke ukasikia jina anaitwa Kilab, maana yake anachukua zile sifa za yule mbwa, namna anavyotafuna watu na kuwakimbiza wezi. Sasa anampa mtoto wake jina lile kwa ajili ya maadui. Au Hajar, jiwe, maana ana roho ngumu huyu mbele ya Mayahudi na Manasara na makafiri au na maadui, kama vile namna ya jiwe lilivyo. Kwa hiyo huyu Suhail mambo yote yamekuwa sahali. Suhaili akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Muhammad, nimekuja tunakuambia kama unataka mikataba kati yetu na wewe, sisi tuko tayari kati yako na sisi kuwekeana saini juu ya mikataba, lakini katika hiyo mikataba itabidi utusikilize sisi. Kama sio hivyo upati hata nafasi ya kuingia hapa, si leo Wala si mwakani wala si pahala popote. Mtume SAW salam alikuwa ashatanguliza, anasema ma da'atni quraishin ila khutta silati rahim illa ajabtu, wakiniita katika jambo lolote la kuunga koo nitawaitikia. Umekubali? Akamwambia nimekubali. Hapa ni pahala pa pekee ambapo Mtume hakuwashauri masahaba, alitasarrafu hapa kama mtume. Sasa hakuwaita akamwambia, jamani, wamekuja wanataka tuandike wathiqa, mkataba maalum juu ya hili jambo tunaloishi kati yetu sisi na wao, mnasemaje? Tukubali mikataba yoyote? Mtume akasema njoo Suhaili, mimi nina mwandishi wangu. Mtume hajui kuandika wala kusoma, mwandishi wake Ali ibn Abi Talib, na wako pale watu wanashuhudia mikataba inaandikwa. Suhaili akasema haya, anza kuandika mikataba ambayo tukubaliane, tunakuomba mwaka huu usiingie Maka, irji an makkata idhhab ila almadina warji aman akhar, mwaka ujao njoo, na huo mwaka ujao utakaa siku tatu tu Maka, alafu utatoka zako. Mtume akasema nimekubali. Masahaba kakubali, anakubali turudi. Ina maana sisi tushafika meli 9 tu tunarudi. Nimewaambia hapa siku moja tulikuwa tunaenda Maka, tukakaa Dar es Salaam wiki sijui mbili nafikiri, mpaka mahujaji ndo hatuendi hija. Ushaaga nyumbani unakwenda haji, ile mentality yako physical unaonekana wewe uko Maka, maana zile akili huwa zishafika Maka, mwenyewe bado uko Unguja, unaota unazunguka Kaaba, unafanya mambo, alafu unaambiwa ndege hamna, na kesho kutwa ndo haji inaanza, bado wako Dar es Salaam. Basi watu waliposikia mwaka huu hamuingii, mnakwenda zenu, mtarudi mwakani. Alafu yeyote atakayetoka katika kundi la Waislamu waliosilimu lakini yuko huku kwa makafiri, akaondoka bila ya ruhusa ya watu wake, akaenda kwa Muhammad, sheria wewe umrudishe. Lakini atakayetoka huko kwako kwa Waislamu akaenda kwa makafiri, hatumrudishi. Umekubali hilo? Sawa. Sasa hii sio maneno tu, ita mtu tuwe tunaandika. Akaitwa Ali ibn Abi Talib, akaambiwa Ali andika. Waislamu wakiandika jambo huanza bismillahir rahmanir rahim. Sayyidina Ali akaandika bismillahir rahmanir rahim. Suhail akasema Arrahmani ndo nani? Futa arrahmanir rahim. Akasema kwa nini nifute? Akasema sisi hatumtambui Rahman wala Rahim, tunatambua sisi, andika bismika Allahumma. Walikuwa wakiandika hivyo kama alivyokuwa anaandika babako wewe Muhammad, na sisi wazee wetu tulikuwa tunaandika hivyo bismika Allahumma, hatujui Rahman. Wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wama arrahman, wakiwa Rahman ndo nani? Hawamtambui. Andika bismika Allahumma. Saidna Ali anasema ya Rasulullah, nifute bismillah. Naomba futa Ali. Sifuti ya Rasulullah. Ali futa. Kafuta. Haya, andika hadha ma salaha alayhi Muhammadur Rasulullah Suhail ibn Amr. Hivi ndivyo walivyokubaliana Muhammad Rasulullah na Suhail ibn Amr. Akasema futa Muhammad Rasulullah, futa futa kilma Rasulullah, andika Muhammad ibn Abdullah. Law alimna annaka rasulan ma qatalnak, kama tunajua kweli we ni mtume tusingekuzuia hapa, ungeingia kule, lakini tumekuzuia kwa sababu hatukutambui kama we ni mtume. Mtume akamwambia Ali, futa kilma cha Muhammad Rasulullah, futa. Mnaona namna ya siasa, siasa ya mtume kishatizama mbali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali hapa sema ya Rasulullah, vipi nifute na we ni Rasulullah? Akasema mimi nifuta bismillah, lakini hii Rasulullah siifuti. Mtume akasema nionyesheni mimi, hebu lete, kamnyang'anya, lete hapa. Mtume lakini hajui kusoma, na nionyesheni kilma cha Rasulullah kiko wapi? Hiki hapa ya Rasul, hiki hapa, piga mchoro, futa, endelea.
Ala an nadaa alharba bainana 10 sanawat, ndio tutaacha vita, hatupigani miaka 10. Miaka 10 hakuna vita. Unaona wanakimbilia nini? Hawawezi tena vita. Miaka 10 tuache vita, kwa sababu hiyo vita vinasababisha kunakuwa hakuna biashara, hakuna amani, hakuna vita, vitu vibaya. Usione watu wanatajataja vita tu, vita vinarudisha watu nyuma na nchi inarudi nyuma, tena inarudi nyuma kinyume nyume. Na hivi ndivyo hali zinavyokuwa katika nchi za Kiafrika. Kila nchi kuna vita, kila nchi kuna vita. Wanafikiria watu ni vita vitu vibaya vibaya mno. Budail ibn Anania, Suhail ibn Amri anasema tutaacha vita miaka 10. Sawa, tutaacha vita miaka 10. Ikaendelea, lakini haya ndio yalikuwa misingi madhubuti katika wathika ule. Kwanza urudi mwakani, usihiji mwaka huu, usitufu. Kisha Waislamu watakaotoka kwa makafiri kuja kwenu warudishwe kule kule. Hawajatia saini mkataba kumalizika, akachomoka Muislamu mmoja kule, mtoto wa Suhail ibn Amri, huyu chief negotiator, huyu mwanawe anaitwa Abu Jandal ibn Suhail ibn Amr. Katoka kule anachomoka, sasa ya muslimun adrikuni, Waislamu wenzangu nisaidieni, nimechoka kuadhibiwa huku. Anafika huku karibu na Waislamu, Suhail ibn Amr anasema tunaanza na huyu ya Rasulullah, uwe Muhammad, huyu tunaanza naye, maana katoka kule anakuja huku. Hapa ndipo mkataba unapoanza kufanya kazi. Maana mkataba unasema Waislamu wanaotoka kwa makafiri wakikimbilia kwa Waislamu wenzao lazima muwarudishe, lakini Waislamu wenu wakitoka wakiritadi wakija huku, sisi tunawachukua tunawakumbatia, na ndivyo tunavyotaka. Kwa hiyo maadamu katoka kwetu huyu bila ruksa ya wazee wake, na mzee wake ndo mimi, tunaanza naye huyu huyu hapa hapa, inaanza kufanya kazi. Mtume anambia hata saini bado hatujatiliana, sema maneno tushasema, saini bado, lakini maneno sasa. Mtume akasema sawa. Abu Jandali analia, atatrukunahum yuftinunani fi dini, mnawaacha wanipige wanifitinishe katika dini mpaka niritadi. Mtume anasema isbir ya Aba Jandal fa inna Allaha jailun laka wa li ashabika farajan wa makhraja, subiri, vumilia, sisi tumeshachukua ahadi. Angalia Waislamu, tumeshachukua ahadi, hatufanyi khiana katika mikataba hii, ni lazima tutekeleze. Rudi, subiri, tumeshakubaliana sisi. Ya Rasulullah, wataniua, warudi, Mungu atakupa faraja na makhraj. Kuona vile Umar akajitia kama anamweskoti ya Abu Jandal, lakini kaeka upanga karibu na Abu Jandal, kamwekea hapa Abu Jandal, anamwambia unajua kama damu rahisi sana kuliko mbwa ni damu ya kafiri najis. Yani anamwambia babake Aba Jandal, inna ar-rajula la yaqtulu abahu fi sabilillah. Abu Jandal, mtu anaweza ataka muua babake katika sabilillah, yani hamwambii ile direct, lakini anampampa kimafumbo kwamba upanga huu chukua. Lakini Abu Jandal hafahamu nini anachotaka Saidna Umar. Nasema vipi huyu mtu anamhurumia babake, babake mwenyewe kafiri, kafiri mwenyewe anamkataa mtume na anatuwekea mikataba mibaya. Akaulizwa Umar, kwa nini wewe hukumuua wewe? Akasema mtume alitukataza tusiue, lakini yule alikuwa ni individual, mtu angetasarrafu kwa rai yake yeye mwenyewe, angalau angezima, lakini asingezima, angewasha moto, na mtume asingetaka pale mambo yale yaendelee. Kwa ajili hiyo Abu Jandal akarudishwa. Kurudishwa kwa Abu Jandal, Waislamu walivunjikiwa kabisa, wakaemewa, wakasema sisi tunaonekana tumefanya udhaifu. Wakakasirika hasa. Wengine wakawa wanajiuliza, kwani huyu si ni mtume wa kweli? Kwani sisi si ni Waislamu? Kwani sisi si dini yetu ni ya haki? Mbona tumekubali kufanywa udhalilifu na unyonge? Umar anamfuata Abu Bakar, alaysa huwa birasulillah, alasna ala haqqin ya Abu Bakar, sisi si tuko katika haki? Si ni mtume wa kweli yule? Lima nu'ti daniyata fi dinina, mbona tunakubali kuwa wanyonge? Abu Bakar anamwambia ilzam amrahu ya rajul innahu rasulullah, fuata amri yake, yule ni mtume, anajua anafanya nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatiwa saini mkataba na wakakubaliana kwamba wasiende Maka kufanya umra.
Sasa kama wasiende wafanye nini? Wachinje wanyama wao pale pale walipo, watoke katika tahlili ya umra zao, kama aya ilivyozungumza, wa atimu alhajja wal umrata lillah. Mtume SAW salam akawaamrisha Waislamu, chinjeni wanyama wenu. Waislamu wakakaa kimya, wamekasirika, hatujatufu, tutachinjaje? Ametuambia tutakwenda tutatufu Alkaaba, tutafanya yote, hatukufanya. Mtume SAW salam, chinjeni. Hawajachinja. Akaingia katika hema la mkewe Ummu Salama. Amekasirika Mtume. Ummu Salama anamuuliza, mbona umekasirika ya Rasul? Anasema, sahaba wangu, nawaambia wachinje wamalize, tumalize mambo yetu hapa hapa, tumezuiwa, wanakuwa wazito. Ummu Salama akamwambia wachukulie. Walikuwa wanatamana kutufu Alkaaba, wanatamana kuingia mji mtakatifu, ndoto yao imezimwa, wachukulie. Lakini mimi nakupa rai. Tizama mwanamke huyo katika ulimwengu wa Kiislamu, wewe wala usiwashurutishe, nenda kafanye wewe kile kitendo unachotaka wao wafanye, utaona wote watakufuata. Rai hii Bwana Mtume akaichukua, akamwita kinyozi wake, akanyoa nywele. Aliponyoa tu wote watu wakamfuata Mtume na wao wakanyoa, japo kwa hasira. Nasema ilikuwa wananyoana mpaka wanakatana vichwa, damu zinatiririka. Imo katika sira. Wanasema mtu anamkata mwenzake damu zinatoka, lakini ndo ananyoa. Baadaye ndo ilipotolewa ile dua, Allahumma arhamil muhalliqin, ya Rabbi warehemu walionyoa. Kuna wengine walinyoa, wengine wakapunguza. Sasa ya Rabbi wabariki, wape fadhila nyingi walionyoa. Waliopunguza wakauliza, walmuqassirina ya Rasulullah, je, waliopunguza? Akasema almuhalliqin, walionyoa. Almuqassirina ya Rasulullah, waliopunguza vipi? Mbona uwaombei dua? Walmuhalliqin, walionyoa mara tatu. Walmuqassirina ya Rasulullah, mwisho akasema walmuqassirin, na waliopunguza. Ikaonekana kunyoa wakati wa ibada ya umra au hija ni bora zaidi kuliko kupunguza nywele, kwa sababu waliombewa dua mara tatu, wakanyoa, alafu wakaamua sasa kurudi nyumbani Madina. Wakati wanarudi karibu na Madina zikashuka aya. Aya zenyewe ni Suratul Fath. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Sisi tunakubashiria kwamba mji wa Makka utafunguliwa, utafutuhiwa, utakuwa mji wa Kiislamu. Fatahna, tayari tumeshakufungulia, kwa sababu huu ni mji wa makafiri, lakini muda mchache unaokuja Mungu ndio aliyofanya hayo yote, mkazuiwa, mkafanyaje? Sasa hivi Mungu angetoa green light ya nyinyi kuingia kule, kukazuka vita, damu zingemwagika na msingewaua makafiri peke yao. Kule kuna ndugu zenu Waislamu na wengine hamuwajui. Kwa hiyo mngeuana nyinyi kwa nyinyi kwanza. Kuna mambo, usione mambo tu Mungu anakuzuieni, mara nyingine kuna fadhila. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Mara nyingine unachukia jambo, lakini Mungu anajalia khairi nyingi lile jambo unalochukia. Malik ibn Anas, babake Anas ibn Abi Amir alipooa, babake tu alimtafutia mchumba, njoo nimekuozesha mtoto huyu hapa, oa. Ameenda ameoa. Alipoingia ndani akamtizama mke aliyeozeshwa, akampata sio choice yake. Sasa mke gani huyu ananitafutia baba? Lakini ndio kishakuwa mkewe. Akalala mgongo kampa mkewe, akamwambia usijali kama hukunipenda, kad yakunu alkhairu kaminan fi shar, huenda ikawa kheri imo ndani ya shari. Maneno yale kidogo yakampa moyo, akageuka upande wa pili, wakastarehe na mkewe usiku, lakini ule mmoja tu. Alipochomoka asubuhi hakurudi tena, wala hakutaka kuuliza huko kuna nini. Kumbe huko aliacha mtoto katika tumbo.
Akaenda zake huko. Baada ya miaka 30 na akakumbuka kuna mke wake kule, akarudi. Kurudi hakurudi nyumbani, akaingia msikitini, msikiti wa Mtume, akamwona kijana anasomesha darsa hodari. Sasa vijana wa siku hizi alhamdulillah, vijana anatoa ilmu kwa watu. Akawauliza wazee wenzake waliokaa pale, ibnu man hadha, huyu mtoto wa nani kwana? Akamwambia huwa Malik ibn Anas, huyu mtoto wa Anas ibn Abi Amr, jina lake anaitwa Malik. Anas mwenyewe ndo yeye mwanangu. Kwa yule mama yule. Alipomaliza darsa akamfuata akamwambia, ukienda kwa mamako nyumbani kamwambie inna bilbabi rajulan yaqulu laki qad yakunu alkhairu kaminan fi shar. Mwambie mamako mlangoni yupo mtu anakuambia huenda kheri ikawa katika tumbo la shar. Ndio maneno yale aliyomwambia siku ile. Sasa anajua na yeye nikiingia hapa ataniuliza miaka 30 yote ulikuwa wapi? Najua umechukia, lakini kuchukia kwako huenda kukawa kuna kheri ndani yake, hujui. Kama vile mimi nilivyokuchukia wewe, kumbe kukawa kuna kheri ya mtoto mzuri kabisa. Akaingia akamwambia mama, yupo bwana anasema qad yakunu alkhairu kaminan fi shar. Akamwambia mwache aingie, ni huyu ndo babako, nimemsamehe miaka 30. Wewe usione jambo mara nyingine ni baya ni nini, ukaona pengine kheri iko pale pale, na ukaona jambo zuri nini ukalipenda, kumbe na shari iko jirani yako. Ikashuka aya. Lakini wakati ule kulifanyika kitendo kikubwa ambacho leo wanajivuna nacho watu, kilichowatokezea kinaitwa Bai'atur Ridwan, na ndio iliyochukua nafasi kubwa katika Hudaibiyah. Aliposikia Mtume kwamba Uthman ibn Affan amekamatwa, akasema man yubaya, nasikia Uthmani ameuawa, ni nani aliye tayari kufa kwa ajili ya dini? Akanyanyua mkono akasema, aliye tayari aje akamate mkono wangu huu. Watu wote 1400 wakawa wanaugombania mkono wa Mtume. Watu 1400 vipi wataukamata mkono? Wote wakaubai kwa tuko tayari ya Rasulullah. Na bwana Mtume akakamata na mkono wake wa pili akasema, hadhihi yadu Uthman, huu ni mkono wake Uthman, kama angekuwepo angebai, lakini mimi ninambaia kwa niaba yake. Watu wakakamata mkono ule, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Mwenyezi Mungu amewaridhia wote Waislamu waliokubai, waliokamata mkono wako chini ya mti. Ulikuwepo mti maalum pale, wakambai bwana Mtume. Faathabahu wa athabahum fathan qariba, amewapa fathi iliyo karibu, watafungua tu mji wa Maka. Kisha wakaambizana walipofika Madina kwamba wanafiki wanaikebehi ndoto ya Mtume. Wanasema, si mmesikia mtume wenu kaota, mmeingia Maka mnatufu mnasai, mbona mmekuja hamkuingia hamkutufu? Wakaenda wakamuuliza ya Rasulullah, vipi? Mtume akamwambia, kwani mimi nilikwambieni tutatufu mwaka huu? Zikashuka aya, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bilhaq la tadkhulunna almasjida alharama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu. Mwenyezi Mungu aliyajua msiyoyajua. Kule kuna mambo nyi hamuyajui, nyi mnaona hapa tu, Mungu anaona mbali. Mwisho Mwenyezi Mungu akarudisha, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Kisha baada ya neno hili Muhammadur Rasulullah. Unajua hili neno Muhammadur Rasulullah limerudishwa pale lilipofutwa katika mikataba, si lilifutwa hili? Mwenyezi Mungu akalitamka kwamba hili litaendelea kubakia mpaka leo. Katika Suratul Fath utalikuta neno hili Muhammadur Rasulullah, si wao walilifuta kule? Sasa sisi tumelieka huku na walifute na huku, litabakia milele na milele. Huyo ni Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum Taraan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu min, mpaka mwisho wa aya. Aya hizi zote na Suratul Fath ikashuka kuwapa watu mwelekeo kwamba Muislamu ataufungua mji wa Makka, wala msiwe na wasiwasi kabisa. Tukio hili ndugu zangu lilisababisha mambo mazuri sana. Watu walioingia katika Uislamu baada ya hapa ni zaidi ya wale walioingia katika Uislamu kutokea Mtume alipoanza kutangaza dini katika kipindi hiki tu. Maana idadi ya Waislamu hapa ilikuja maradufu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hiki walipatikana Waislamu hapa, walikwenda Waislamu 1400. Wakati walipokwenda miaka miwili baadaye Waislamu 10,000. 10,000. Lau isingetumika siasa na hikma iliyotumika na Bwana Mtume pale, hata mmoja asingeingia huko. Lakini Mtume aliona mbali na haya mambo sallallahu alaihi wasallam, akawaeleza kwamba lau Mwenyezi Mungu angetuachia tukaingia kule kama tulivyotaka, basi mambo yangeharibika kuliko mlivyofikiria nyie. Insha Allahu Taala, historia ya Bwana Mtume inaendelea. Kesho tutaingia katika halaka jadida, nini kitafuata? Ghazwatul Mu'ta, moja katika mambo hatari yaliyosajiliwa na historia ya Kiislamu.